Fanya
Mapenzi kwenye maji.
I want problems always.
Huyu mwanaume unamtafsiri vipi?
Yaani kwangu mimi namtafsiri kama mwanaume muuaji. Kwa hiyo yani fupi nilivaa nguo za kama ambavyo watu wanavaa zile za kuogelea, na mimi sikuwa nao mbali sana ili wasinione kama
Wa kuogelea.
Bichi. Toka nikiwepo Iringa nilikuwa natamani kwenda kwa sababu anasema kwamba ukienda baharini unaenda kutoa nuksi. Kitu ambacho niliwaza kwamba yani mimi kwenye akili yangu nilikuwa nawaza kwamba nikifika beach lazima tu nikaogelee, yani ndio kitu ambacho nakipenda yani, afu sijawahi. Siku ya kwanza kufika beach, kwanza nilitazama kwanza watu wanavoogelea na namna wanavyofanya, kwa sababu si unajua ugeni. Nikaangalia, nikavutiwa na watu wanavoogelea, watu tofauti tofauti. Baadaye na mimi nikapenda, lakini nikawaza niende na mimi, nikawa sijachukua nguo
Ah, ukawa hujachukua nguo za kwa ajili ya kuogelea.
kwa ajili ya kuogelea.
Ulikuwa umevaaje? Hebu tupe story. Umevaa kimkoa au kibichi au umevaaje yani? Hebu tupe hapo.
Unajua mimi ni mwanadada ambaye najipenda penda yani kidogo, hata kama na hela sana ila najipenda. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa mavazi fulani hivi ambayo hayastahili kuingia nayo kwenye maji. Marafiki zangu watatu
Marafiki zako ni wenyeji wa Dar au ni wenyeji wa wapi?
ni wenyeji wa pale pale Dar.
Ndio.
Wakaniambia tu kwamba usiogope, lakini sasa hapa hivi kuna maboi bichi wapo ambao wao kazi yao ni kufundisha fundisha watu ambao hawajui. Na mimi nikasemaje, nyinyi nawajua, msije mkanipeleka vile kule mkaenda mkanizamisha huko. Sasa bora huyo boy beach anifanyaje, yeye ndo anifundishe. Umeona baba, bora ningekubali kufundishwa na wale marafiki zangu.
God have mercy upon us.
Kilichonikuta pale ni hatari.
Ni hatari sana.
Tulitumia boya ndugu yangu.
Tumia boya. Maboya, kila mtu na boya lake au boya moja mkakaa wawili?
Lilikuwa ni moja kwa kweli, tukawa wawili. Unajua ile Lena huwezi ukamwachia moja kwa moja ananilia. Akanambia lazima kwanza tuanze wote, alafu ukishazoea zoea ina maana na wewe utakuwa na boya lako. Lakini mwisho wa siku hatutotumia tena nini?
Boya langu.
Hatutotumia tena boya. Yes.
Yes, so mkazama kwenye boya, yeye yeye hivi yeye hivi, mkageukiana kabisa kama utaratibu ambapo ulivyo, si ndio? Yes, baada ya hapo
Baada ya hapo tukaanza kwenda. Marafiki zangu wao wakawa busy na kuogelea kwa sababu wenyewe wanaweza. Wakaniambia wewe fundishwa tu hapo afu utakuja, nikaambia sawa. Basi tukaanza sasa kwenda maji kwenye maji, yani ya kina kidogo kidogo. Hivyo tukaenda taratibu taratibu taratibu.
Kwa mara
Kwanza unajua ni kitu ambacho nilikuwa na hamu nacho, kwa hiyo nilikuwa najisikia vizuri, lakini kujisikia kwake vizuri pia nilikuwa na ule oga. Unajua maji yani sijawahi kuogelea kwenye maji marefu kiasi hicho. Unajua Iringa kwetu yani tushazoea vimaji vidogo vidogo, yani maji machache. Kwa hiyo ndio hivyo, yani nilikuwa nasikia raha, lakini pia nilikuwa naoga ndani kwamba da itakuwaje? Yani kadi tunavyozidi kwenda mbele ndo nikaanza kuwaza kwamba sasa tukifika pale itakuwaje, tukifika pale itakuwaje. Anaambia nijiamini kwa sababu tuko wote. Lakini cha pili kilichokuwa kinanishangaza katika ile safari yetu ya beach, yani ile anavyoniambia dada wewe mzuri na vile nilivyokuwa nimevaa. Yani kwanza kuna muda yani nilikuwa natoka kwenye hisia ya maji naenda kwenye hisia nyingine kulingana na maneno ambayo alikuwa anafanya ananielekeza.
Anakwambia.
Ila maneno yake yalikuwa yananipa wasiwasi kwamba mimi hapa nataka kufundishwa kuogelea. Maneno ya uzuri sijui nini yanatoka wapi? Yani yalikuwa yananipa wasiwasi kidogo kwamba inakuwaje hii? Lakini mimi nikawa nimefocus kwenye nini? Kuogelea, yani kwamba nijifunze ili kama siku nyingine nisiwe tena mwanafunzi, niwe na mimi mwalimu. Ehe, sasa tulivyofika kwenye kina kirefu. Kumbuka.
Kwamba yeye ni mwalimu wa bichi, umeelewa? Anaweza kwa hiyo alinipeleka kwenye kina kirefu zaidi ambacho mimi binafsi niliogopa sana, lakini yeye alinisihi kwamba nisiogope.
Ndio.
Ila kitu ambacho kiliniumiza na kushangaa, kunipa mshangao ni kwamba baada ya yeye kutoka kwenye boya kuniacha mimi pale ndani ya boya, afu maji.
Alikuacha ndani ya boya. Anakuacha ili waje uzoe au mfanye nini?
Yaani sasa sikujua kwamba alikuwa na dhamira gani, ila tu aliniacha pale, yeye akatoka kaniacha kwenye boya, afu ni kina kirefu. Kumbuka ni mara yangu ya kwanza, sijawahi yani niliogopa afu nikahisi kama pale ndo mwisho wa maisha yangu.
Maji yalikuwa marefu sana.
Maji yalikuwa marefu sana, yani maji marefu sana afu mawimbi sasa. Hey.
Na ulivyojaribu labda kumuuliza kwa nini unaniacha hapa ikiwa unajua mimi ni mgeni, aliweza kukujibu nini?
Kwanza aliniambia jiamini, mimi niko pamoja na wewe. Lakini kitu ambacho kilinipa mashaka ni pale ambapo alianza kuniambia kwamba yani yeye kabla hajaniambia chochote alianza kuondoka yale mazingira ambayo mimi nilikuwepo, akaanza kutoka anarudi kwenye maji machache, yani kwenye maji machache, afu mimi ananiacha, nikawa napiga kelele, oya bro, mbona unaniacha bro, mbona unaniacha?
I don't want peace. I want problems always.
Afu naona yale mawimbi haya, yani mawimbi yanakuja yananipiga ile kama nataka kuzama, nataka kuibuka hivyo. Yani nikajikuta pale ile furaha ya maji kuyaogelea pale ikatoweka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa ikabaki yani maumivu kwamba hapa inakuwaje na niko hapa na yeye ndo anaondoka, ananiambia nakuja, nakuja, nakuja.
Le monde part en couille. Non.
Wewe nisubiri hapo, wewe endelea tu kunanilia kuogelea hapo, mimi nakuja. Kuna kitu naenda kukufuata. Niliogopa sana kiukweli, yani niliogopa. Nikahisi yani pale maisha yangu ndo yamefanyaje? Yameisha. Na nikiwaangalia marafiki zangu siwaoni tena. Kwa hiyo hata kusema naweza nikamuita mtu anisaidie haikuwezekana. Kufikiri ilikuwa inawezekana, yani nilifikiri hivyo, lakini sasa wao walikuwa mbali kidogo na sehemu ambapo nilikuwepo mimi.
God have mercy upon us.
Ina maana mimi alinipeleka mbali zaidi.
Baada ya hapo ulifanyaje sasa?
Ikabidi nianze kumuita bro, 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 naomba nisaidie bana. Bro akarudi. Alivyorudi akafika pale akaniambiaje, ukitaka nikusaidie nikutoe hapa, inabidi ukubali tumalizane humu humu.
Mmalizane nini, hela au kulipana au mmekubaliana kufanya nini sasa?
Yaani hapo bro sio kukubaliana hela, umeelewa? Yaani yeye hakumaanisha hela, kwa sababu mimi nilimwambia, tulikuwa tumeongea kama atanifundisha kwa shilingi ngapi, na tukawa kabla hata hatujaingia kwenye maji nikawa nimeshamlipa nini pesa yake.
Okay.
Kwa hiyo yani kule alichokuwa nakimaanisha sio nini, sio hela.
Sio hela, eh. Nini hicho?
Kumalizana alikuwa anamaanisha tumalizane yani kimapenzi, kwamba yani tufanye mle mle. Nikamuuliza bro, inawezekanaje kufanya humu kwenye maji? Na hivi vitu kumbuka kwamba hivi vitu ni Mwenyezi Mungu alivyoviweka, ameviweka kama ni kitu cha starehe sana ambacho kinatakiwa watu wajiandae, wawepo sehemu nzuri ili tuenjoy tendo. Inakuwaje kwenye maji? Au naongea naumia bro. Yaani naumia sana kwa sababu gani? Yaani kumalizana kwenye maji, ukizingatia maji ni marefu, maji ya chumvi, afu ukizingatia tena mawimbi.
Alafu maji ya chumvi haya.
Hicho ndio kilinipa pressure sana. Yeye amekazania, kama unataka nikusaidie inabidi ukubali tumalizane humu. Wakati huo anaongea sio amesimama, yani ndo anaenda hivyo, anaenda yani yeye namuona yule, mimi siwezi kwenda mbele wala siwezi kurudi nyuma, yani nimebaki tu nimeganda.
Kwanza mawimbi yanakurudisha
Yananiumbisha yani kiukweli bro, ile siku sitamani hata ije ijirudie kwenye maisha yangu. Yaani unajua kwenye ile issue nikiangalia kwamba cha kwanza nilichokiangalia ni uhai wangu, alafu jambo la pili niliangalia kuna familia, yani nina familia ambayo inaniangalia. Kwa hiyo kitu kilichofanyika niliwaza tu kwamba niokoe maisha yangu. Ikabidi nikubaliane naye afanye anachokitaka ili mimi niweze kuokoa uhai wangu.
uhai wako. Kwa mwisho wa siku mkafanya mapenzi, mkafanya
Kwenye maji. Mapenzi kwenye maji.
huyu mwanaume unamtafsiri vipi?
Yaani kwangu mimi namtafsiri kama mwanaume muuaji. Kwa hiyo yani yule mwanaume alifanya kwanza nikachukia kwenda beach, nikasema jamani, kweli tukija mjini sio kila tunachokiona tupapalike nacho.
Lakini kuogelea kwenyewe ulijua?
Ndugu yangu, nitajulia wapi mimi? Nimekwambia hivi, yani ndo kwanza mtu kanipeleka kwenye mimaji mirefu kule. Nafika pale ananiambia Yaani anataka tumalizane. Yaani pale sikuondoka najua kitu cha aina yoyote.
Vipi marafiki zako uliwasimulia kwamba jamani mimi nimekuwa uliwasimulia au ulikaa nao moyoni?
Ndugu yangu siwezi kusimulia issue kama hiyo kwa sababu marafiki zangu mimi ni wale watu wanaongea sana, sikuambia. Ila tu waliniona niko tofauti wakaniambia nini, nikamwambia nimekunywa tu maji humo ndani hivyo.
Hebu tupe kidogo utamu, vipi raha ya kufanya mapenzi kwenye bahari imekaaje? Hatari.
Bro, kwenye maji hakuna raha. Unajua tendo la ndoa, sawa, lina raha yake ukiwa sehemu yake. Lakini sio kwenye maji. Afu maji marefu kama yale. Mimi nilihisi tu kama plani zake pale ni kuniua na si kitu kingine, kwa sababu mimi sikuona ladha yoyote. Unajua kile kitu jamani, lile tendo ni starehe. Lakini mimi pale sikuona kitu chochote. Kwanza ni kama mimi nahesabilia kama nilibakwa. Kwa sababu gani? Akili yangu haikuwa kwenye hisia za kufanya mapenzi. Yes.
Ulikuwa akili yako ilikuwa kwenye feelings za kuokoa uhai wako. Kwa hiyo kifupi, hukujisikia raha ya aina yoyote ile?
Sikujisikia raha yoyote ile kwa sababu Kuumia niliumia ndio, kwa sababu mtu anavyokuwa anakuingilia lazima awe amekuandaa.
uliumia labda?
Sasa mimi pale sikuandaliwa kitu chochote, ila tu aliingia kama anaingia yani nyumba ambayo mlango upo wazi.
Aliingia nyumba ambayo mlango
upo wazi.
Hatari. Kwenye matukio mabaya ambayo binadamu huwaga tunafanyiwa, mara nyingi kuna sheria ambazo inabidi tuzichukue ili angalau tuweze kupata amani au furaha au wakati mwingine kuziridhisha nafsi zetu. Baada ya kufanyiwa kitendo hicho, ulifikiria labda kufanya kuchukua hatua zozote, labda kumshtaki au kufanya hatua zozote za kisheria, kwa sababu the same beach pia kuna sheria zake. Labda ulifikiria kuchukua sheria zozote, kumchukulia sheria yule beach boy?
Hapana, unajua kwa nini? Mimi binafsi sikufikiria kumchukulia hatua yoyote. Kwa sababu gani? Kwanza niliona pia nitaendelea kujidhalilisha kwa sababu lile tukio limefanyika tukiwa wawili, pamoja na kama kulikuwa kuna watu wengi wanaogelea, lakini sidhani kama kuna watu walikuwa wanaelewa kinachoendelea pale. Kwa hiyo mimi niliona kwamba nikianza kuchukua hatua kwenda sijui hivi, pia nakuwa najidhalilisha. Kwa hiyo niliamua tu kuacha. Kitu ambacho nilikifanya ni kwamba nilipotoka pale nilipita moja kwa moja hospitali nikacheki afya yangu kama niko salama au siko salama.
Kwa kumbe alimwagia ndani.
Asa baba pale sielewi kama alimwaga ndani au alimwaga kwenye maji.
Hapo ndio kuelewa kabisa.
Hapo ndio sikuelewa kabisa maana ile siku sitakuja kaa nisahau.